Halo, habari. Karibu tena katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Miracle's Daughter. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi yule binti Somoi akiwa amesimama pale kwenye korongo na wale walinzi wa chifu wakiwa wamemsimamia, waliendelea kurushiana maneno. Somoi akasema, basi sawa, mimi namrusha huyu mtoto kwa sababu sina cha kupoteza, maana mtakaopoteza ni nyie. Somoi aliongea hivyo kama utani. Baada ya hapo alimalizia kumfungua yule mtoto mgongoni na akamrusha bondeni kwa nguvu. Baada ya hapo alichukua mfuko wake wa nguo na kuanza kukimbia. Wale walinzi walibaki wameshikwa na ganzi, wakiwa hawaelewi washike nini, washike lipi, waache lipi. Basi yule mkubwa wao akaanza kusema, tushuke kwanza bondeni kumuokoa mtoto, maana Chifu Mauda hata tuacha salama. Kiongozi wa walinzi alitoa amri kwa vijana. Basi wote 10 kwa umoja wao walishuka mpaka chini kabisa ya maporomoko yale. Yaani walikuwa wanaogelea kwenye maji kama hawana akili nzuri. Walitafuta mtoto kwenye yale maporomoko bila kuona. Yaani walitumia kama nusu saa hivi kumsaka mtoto. Kiongozi, si tuache tu tukamtafute yule mama kwanza, maana hata tukimkuta sisi atakuwa amekufa yule. Basi kuna mlinzi mmoja alitoa wazo hilo baada ya kuona mtoto hapatikani, lakini kiongozi akawa hataki kusikia upuuzi wowote. Akasema, kuondoka huku bondeni mpaka tumpate mtoto, awe amekufa au awe hai, mpaka tumpate, kwa sababu itakuwa si sawa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya yule kiongozi ikiwa imetoka kishujaa kabisa. Basi katika angaza angaza walibahatika kuona mtoto akiwa kanasa kwenye mti, huku nguo zake zikiwa zimemfunika vizuri kabisa. Basi haraka haraka walimsogelea na kwenda kumbeba, ni kuona kama yuko hai au la. Basi akasema, pumbavu zake yule mama yule katuchezea mchezo, humu hakuna mtoto, humu ni nguo tu. Basi sauti ya hasira kutoka kwa yule kiongozi wao sasa ilisikika mara baada ya kukagua kile kifurushi ambacho walijua ni mtoto. Kumbe ni nguo tu alikuwa amezifunga funga akazitupa mle. Kwa hasira kali, wale walinzi walianza kupandisha juu ili kwenda kumsaka Somoi popote alipo. Basi upande wa pili wa Somoi, mwanamke akiwa na mfuko wake mkononi alikuwa bado anajikaza kukimbia, na alikuwa kajitahidi kweli kweli kufika mbali, tena alikuwa mbali mno. Ila hali yake ya mwanamke yule ilionekana sio njema kabisa. Somoi alikuwa anakimbia kutafuta barabara kubwa ambayo ilikuwa barabara ya lami, ikiwa inatoka mkoa mmoja mpaka mwingine, na barabara hiyo ilikuwa imekatiza kati kati ya msitu huo mkubwa. Baada ya Somoi kukimbia kwa taabu kweli kweli, hatimaye alifikia barabara kubwa, huku hali yake ikiwa mbaya mno. Basi Somoi alikaa pembezoni mwa barabara ili kusubiri msaada. Gari ya kwanza ilipita. Somoi alijaribu kuisimamisha na kuomba msaada, lakini hata haikusimama. Muda huo upande wa pili walinzi wa Chifu Mauda walikuwa wanakuja kwa kasi, tena kwa kasi sana. Walikuwa wanakimbia wakiwa na imani kwamba Somoi hataweza kufika mbali. Kwa hiyo wakawa wanajitahidi wanakimbia ili kumwahi huyo mwanamke akiwa anaelekea huko barabarani. Basi Somoi alizidi kusimamisha magari, lakini kila gari analolisimamisha lilikuwa likimpita, na tayari kigiza kilikuwa kimeanza kutanda kwenye uso wa dunia. Magari mengi yalikuwa hayasimami kutokana na kwamba katika msitu huo kulikuwa na kahistoria fulani hivi kadhaa za majambazi kutaka kupora magari, walikuwa wanapora sana magari ya watu pale. Basi Somoi akiwa na mfuko wake mkononi, kwa mbali aliwaona walinzi wa Chifu Mauda wakiwa wanakuja. Muda huo kuna gari aina ya Noah ilikuwa nayo inakuja kwa kasi mno. Basi Somoi aliona liwalo na liwe, kama ni wakufa ni kufa tu, kama ni kupona sawa.
Somoi aliamua kujipeleka katikati ya barabara huku akiwa ameonyesha ishara za kuomba msaada. Muda huo walinzi wa Chifu Mauda walikuwa wanakuja kasi mno baada ya kumuona Somoi. Basi ile gari aina ya Noah baada ya kufika karibu na pale alipo Somoi ilipiga breki za ghafla na kusimama. We mama, una akili kweli wewe? Au umetumwa? Hebu toka hapo barabarani. Basi kuna kijana alitoa kichwa kwenye dirisha la gari na kumfokea Somoi. Samahani baba, kuna watu wanataka kuniua, naomba msaada. Somoi akiwa anamwaga machozi alisogea haraka dirishani pale na kuongea. Basi huku akiendelea kumbembeleza yule baba, na huku wale walinzi nao walikuwa wametokea upande wa barabarani, maana walikuwa wanakuja kama wanakuja upande wa mbele wa ile barabara, wako mbele wa ile barabara. Yaani gari inakoelekea wao ndo walikuwa wametokea huko. Kwa hiyo walikuwa wanakuja na ile barabara ili kumfikia Somoi pale alipo. Kijana yule ambaye ndo alikuwa anaendesha hilo gari huku akiwa peke yake ndani ya ile gari, alipopiga macho mbele, ni kweli aliwaona vijana kadhaa mbele wakiwa wanakuja huku wakiwa na mishale. Pia alimwangalia yule mama, aliona mama wa watu anavuja damu kwenye bega na shingo yake ikiwa imeloa damu pia. Basi akamwambia, ingia haraka kwenye gari mama. Yule kijana moyo wa huruma ulimuingia. Alifungua dirisha la gari kumwambia Somoi aingie. Haraka haraka Somoi aliingia ndani ya gari na yule kijana alitoka na gia kali mno eneo hilo. Basi wale walinzi walibaki wanatukana huku wakiwa wanashuhudia gari ile ikiwa inapotea. Walijaribu kurusha mishale kwamba huenda wakabahatisha wakapiga hata tairi, lakini hawakufanikiwa. Somoi akiwa ndani ya gari alianza kutetemeka huku macho yake yakiwa yameanza kubadilika rangi, na hiyo ilikuwa ni ishara, dalili tosha kwamba mama huyo ana sumu mwilini mwake. He, mama vipi? Mbona hivyo, unajisikiaje? Yule kijana ilibidi asimamishe gari na kuanza kumkagua vizuri yule mama. Ila kijana yule akiwa amemkagua vizuri yule mama, alishangaa kusikia sauti ya mtoto ikitoka kwenye mfuko. Akashangaa, he, mama vipi tena? Mbona mtoto tena? Au umemuiba mtoto wa watu ndio maana wanakufukuza? Isije ikawa umemuiba huko, isije ikawa namsaidia mhalifu mimi hapa. Yule kijana aliuliza kwa mshangao. Somoi akiwa anajikaza, ilibidi aanze kumsimulia na kumhadithia yule kijana stori kwa ufupi kumuhusu yeye mpaka pale alipo, yaani alimsimulia kila kitu mpaka yeye kufukuzwa. Basi baba akamwambia, baba, naomba nitunzie mwanangu na Mungu atakupa zaidi na zaidi, na mwanangu utampatia jina la Velina. Akishakuwa mkubwa utamsimulia kila kitu kuhusu mimi kama nilivyokusimulia. Somoi baada ya kutoa stori hiyo kwa ufupi alimuomba yule kijana. Akasema, mama, mi siwezi. Sasa kama mtu wenyewe mambo ya kwenu mna mizimu kama ulivyoniambia hivyo, mimi nitawezea wapi? Mimi nitakuwa niko kwenye hali gani? Si matatizo haya sasa. Yule kijana alionekana kuogopa kabisa kumchukua yule mtoto. Somoi akasema, nakuomba mwanangu aishi, naomba mwanangu aishi jamani, tafadhali, naomba Velina wangu aishi. Somoi aliongea kwa taabu mno. Baada ya hapo pumzi zake ziliacha kusikika. Mapigo ya moyo yaliganda na ndo ulikuwa mwisho wa Somoi. Ina maana alifariki. Mama aliyepambania uhai wa mwanae mpaka pumzi yake ya mwisho. Kijana yule aliyejulikana kwa jina la Fakir alijikuta ameanza kutetemeka, maana mpaka inafikia umri ule alionao ilikuwa ni mara ya kwanza kushuhudia mtu akiwa anakata roho mbele yake. Basi Fakir alikuwa anatetemeka huku akiwa haelewi anafanyaje. Mtoto naye alikiwa ndani ya mfuko alikuwa anazidi kusikika akilia. Basi hali hiyo ilimjia haraka haraka Fakir kwamba sasa hii ishakuwa ni tabu kwake, sijui afanyeje. Basi kuna akili ilimjia, Fakir kwamba atelekeze maiti na mtoto peke yake pale pale. Maana hata hivyo alikuwa hajui, huenda zaidi ya stori hiyo aliyopewa, labda sijajua nini kitakuwa nini. Basi Fakir haraka haraka aliushusha ule mwili wa Somoi, alimtoa na yule mtoto na kumweka pembeni ya ile maiti. Baada ya hapo aliwasha gari na kuanza kuondoka tena kwa spidi ya 5G. Aliondoka kwa kasi sana. Basi Fakir haraka haraka akiwa anaondoka zake alitembea kama kilomita 3 hivi, ila kijana aliona moyo wake unauma mno. Yaani ni kama vile alikuwa anasikia sauti ya mtoto ikiendelea kulia kichwani mwake. Alikuwa anazidisha mwendo wa gari. Basi kila akiendelea kuendesha anaona kama vile anasikia sauti ya mtoto inaendelea kulia. Fakir aliamua kusimamisha gari huku mapigo ya moyo wake yakiwa yanaenda kasi mno. Kichwani mwake ni kama vile alikuwa anazidi kusikia sauti ya mtoto ikilia. Na kuomba mwanangu aishi, tafadhali naomba Velina wangu aishi. Maneno hayo yalijirudia kichwani mwa Fakir, akikumbuka jinsi mama yule alivyokuwa anaongea kwa uchungu na kwa taabu. Basi Fakir pale pale aligeuza gari na kurudi kwenda kumchukua yule mtoto, na ilikuwa tayari giza. Basi aliendesha kwa mwendo wa kasi kurudi kule alikokuwa ametoka. Basi Fakir alipofika mahali pale akamkuta mtoto yuko pale pale pembeni ya maiti ya mama yake akiwa anaendelea kulia. Fakir kitu alichokifanya, alichukua simu yake, alipiga picha kwa kama 2 hivi zikiwa zinamuonyesha yule mtoto huku akiwa pembeni ya mwili wa mama yake, yani ile maiti. Baada ya hapo Fakir alimchukua yule mtoto na kumweka kwenye gari. Baada ya hapo aliwasha gari na kuanza safari ya kuelekea huko alikokuwa akielekea. Upande wa huku kijijini, wanakijiji bado walikuwa wanajazana ndani ya nyumbani kwa chifu pale, wakiwa wanasubiri Somoi na mwanawe waletwe. Yaani giza lilikuwa limeingia, lakini hakuna ambaye alikuwa anataka kuondoka. Yaani kila mtu alikuwa anataka ajionee jinsi Somoi na mwanawe watakavyochomwa moto. Mida ya saa 2 usiku wale walinzi wa chifu Mauda walirudi wakiwa wamechafukwa na matope mwili mzima. Sio matope tu, wala uchafu waliokuwa nao uliwashangaza watu, bali ile kuwa mikono mitupu waliokuja nayo bila mtoto wala Somoi, ndio watu walishangaa. Basi chifu akasema, sitaki kusikia habari yoyote ya kumkosa huyo mtu aliyesababisha matatizo makubwa kwa mizimu ya kijiji. Kabla wale walinzi hata hawajaanza kutoa maelezo, Chifu Mauda ndio aliongea hivyo kwa ukali. Basi walinzi wale walibaki wakitetemeka, wakiwa wanajua hawaelewi wataanzia wapi. Na maana walikuwa wanamjua chifu wao alivyo na roho ya kutu. Chifu, samahani, wakati tunamfukuza yule mwanamke, kuna gari ilitokea na ikampatia msaada, ilimbeba yeye na mtoto, na inaonekana wameelekea mjini. Basi kiongozi wa walinzi wale alitoa maelezo akiwa anatetemeka. Hey, nini gari? Gari lilitoka wapi hapa kijijini? Na gari linaingiaje kwenye kijiji changu bila mimi kuletewa taarifa? Chifu Mauda alizidi kukasirishwa zaidi. Na mila za pale kijijini ilikuwa ni lazima mgeni akifika, hata awe ana gari, lazima ikiingia kijijini pale ni lazima kwanza wafike kwake kwa chifu. Sio hivyo chifu. Gari halikuja kijijini, tunamaanisha kwenye barabara kubwa inayoelekea mjini, mlinzi alijibu. Majibu ambayo yalifanya chifu wa kijiji abaki anashangaa, maana toka hapo kijiji mpaka huko kwenye barabara ilikuwa ni mbali kidogo. Uzembe gani huu? Yaani nyie wote mnamfukuza mwanamke mpaka anafika barabarani bado hamjamkamata? Sasa nyie mnakuwa mfano wa walinzi wengine watakaochaguliwa. Chifu Mauda hakika alikuwa kakasirishwa haswa. Alichukua limkuki lake likubwa la kichifu bila hata kupepesa macho, alimchoma nalo yule kiongozi wa walinzi. Yaani mkuki ulivyokuwa mkali uliingia tumboni ukatokea mgongoni.
Yule mlinzi alikufa pale pale. Wale walinzi wengine walibaki wakitetemeka huku jasho na haja zikiwa zinawatoka. Sikilizeni, huu ni mfano nimeonyesha. Sasa nyie nawapa wiki moja, mnaelekea huko mjini. Mtaongozana na mganga wetu wa kijiji ili mkamtafute huyo mtoto na mama yake. Ole wenu mrudi hapa bila hao watu. Chifu Mauda aliongea na kutoa maagizo tena kwa msisitizo. Baada ya hapo aliwaamuru wananchi wote kutawanyika. Basi wananchi walianza kutawanyika. Turudi upande wa pili kwa yule kijana Fakir. Kijana yule alikanyaga gari mafuta mpaka katikati ya mji ambao ulikuwa umechangamka haswa, huku mataa yakiwa yanamulika kila kona ya mji. Kijana Fakir safari yake ilienda kuishia kwenye moja ya nyumba ambayo ilikuwa katikati ya mji. Ilikuwa ni nyumba ya kawaida tu. Fakir baada ya kufika pale aliacha gari nje na kumchukua yule mtoto. Kisha aliingia naye mpaka ndani ya geti na hatimaye aliingia naye mpaka ndani. Wow, my husband. Vipi, umeniletea zawadi gani kipenzi? Fakir alipokelewa kwa furaha na mke wake, ambapo mke wake huyo alionekana ni mjamzito, maana tumbo lilikuwa kubwa sana. Mke wangu, hii sio zawadi, ni mtoto. Hebu naomba mwandae huyu mtoto kwanza. Mwandae haraka haraka, halafu kachukue maziwa pale dukani njiani. Mimi nakuja, wacha nipeleke kwanza gari kwa bosi, halafu nitakuja. Kijana Fakiri aliongea haraka haraka na kuweka ule mfuko wa mtoto kwenye kochi. Fakir, hebu subiri. Subiri kwanza kabla hujaondoka. Unasema huyu ni mtoto? Umemtoa wapi kwanza? Mke wa Fakir aliuliza kwa mshangao akionekana kapigwa na butwa. Halima, nikirudi nitakupa maelezo. Wewe fanya kama nilivyokuambia. Fakir akiwa anaondoka aliongea. Kwanza mke wake ilibidi amvute shati huku jicho likiwa limemtoka. We, thubutu. Yaani unaniona mpuuzi eh? Yaani umetelekezewa mtoto na wanawake zako huko, unaniletea mimi hapa ndo nije kulea? Baba, wewe nakwambia hivi, rudi, nitarudi kwetu mimi eh? Nitarudi kwetu kabla hata ndoa yetu haijafikisha mwaka. Sitaki kabisa uniletee mambo hayo ya kijinga. Umenielewa vizuri? Nieleze vizuri, huyo mtoto umemtoa wapi? Na mwanamke alikuwa anaongea huku jasho likiwa linamtoka. Basi kijana Fakir aliona kazi anayo, maana hata maelezo yenyewe alihisi hayataeleweka. Akamwambia mke wangu, sikiliza, mimi wakati natoka kule nilikokwambia nimetumwa na bosi, nikiwa nipo njiani nilikuta huyu mama na mtoto wake kapata ajali na mtoto yuko pembeni analia. Kwa hiyo mimi nikawa sina budi kumsaidia. Fakiri alitoa maelezo hayo kwa kifupi, na hayo maelezo hata hayakumkolea mke wake. Yaani aliona wao wote ni uongo. Basi Fakir kitu alichokifanya, alitoa simu yake na kumuonyesha mkewe zile picha alizozipiga kule porini. Yaani hapo ni kama ndo alikuwa amepalia makaa zaidi. Ha ha, we mwanaume hapana. Yaani hiyo ndo drama umeamua kunitengenezea eh? Huyu mama si mzee. Tena si mzee kabisa. Iweje unataka kuniambia eti hiki kichanga ni cha huyu mama? Huyu mama mbona anaonekana mzee huyu? Hapo unanidanganya baba. Wewe niambie tu mwanamke gani ulizaa naye mpaka kukutelekezea huyu mtoto? Halima hakuamini kabisa maelezo ya Fakir. Kwanza alimtoa mtoto yule ndani ya mfuko. Baada ya kumtoa yule mtoto, Halima alibaki katumbua jicho, maana mtoto alikuwa mtoto mdogo mno. Yaani alikuwa njiti, njiti kweli kweli. Na hadi hali yake huyo mtoto ilionekana sio njema kabisa. Kwanza hata Fakiri mwenyewe naye alishangaa yule mtoto alivyokuwa, maana alikuwa kabeba tu mfuko bila kuangalia mtoto wenyewe yupoje. We Fakir, ndio mikosi gani hii? Mtoto gani huyu baba? Hebu naomba kabisa niondolee kabisa hapa. Yaani sitaki kukuelewa Fakiri. Mtoto gani huyu? Ba, akaongea kwa ukali yule mke wake. Basi Halima, kwa leo wacha tukae naye, kesho nitajua wapi nampeleka. Fakiri ilibidi ajitetee. Naona we hunijui eh? Subiri sasa.
Halima aliongea kwa ukali na alimbeba yule mtoto na kutoka naye mpaka nje ya geti. Baada ya hapo alimrusha chini tena kwa nguvu. Halima, mbona hivyo? Hiki ni kiumbe hakina hatia. Fakiri aliongea kinyonge, ila Halima alionekana hajali. Na kwa namna mtoto alivyorushwa, Fakiri aliamini mtoto atakuwa kashafariki, maana alimrusha kwa nguvu sana. Lakini alishangaa anasikia sauti ya mtoto ikilia. Hakika ilikuwa ni mtoto wa tofauti, pamoja na kuzaliwa njiti, huku kukiwa na hali ya baridi kali. Lakini mtoto yule aliishi pia pamoja na kubamizwa chini na Halima, lakini mtoto yule bado uhai ulizidi kumng'ang'ania. Fakiri alimuokota yule mtoto huku akiwa anawaza kipi afanye. Fakiri aliwaza haraka haraka, alipata wazo. Basi kijana Fakiri aliendesha gari akielekea mpaka dukani, alinunua peni, alitafuta kikaratasi kidogo. Baada ya hapo alimchukua yule mtoto na kuendesha gari mpaka pembezoni mwa mji kabisa, ambapo huko kulikuwa na kituo cha kulelea watoto yatima. Fakiri aliandika maelezo anayoyajua mwenyewe kwenye kile kikaratasi. Alimwekea yule mtoto. Baada ya hapo alimtelekeza yule mtoto getini, kwenye geti la kile kituo cha kulelea watoto. Basi masaa yaliendelea kusogea. Hakika yule mtoto alikuwa wa tofauti, maana pamoja na kupigwa na baridi pale getini usiku kucha, ila bado mtoto yule pamoja na unjiti wake alikuwa anaendelea kuwa imara. Palikucha mpaka asubuhi. Mfanya usafi wa pale kituoni, wakati anafanya usafi, alishangaa kuona kuna mtoto pale chini ya geti. Basi akaenda kumbeba yule mtoto na mpaka ndani akampeleka akiwa na hema. Basi walezi wa pale wakashangaa mno kuona mtoto tena njiti kwenye mazingira yale, halafu bado alikuwa anaishi. Basi kwanza walipoangalia pembezoni, waliona kuna kikaratasi chenye maelezo. Basi kikaratasi kile kilikuwa kimeandikwa hivi: huyu mtoto kazaliwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Mama yake amefariki na kabla ya kifo chake aliomba mwanae apewe jina la Velina. Mimi ni msamaria mwema tu. Nukta. Basi ile karatasi ndio ilikuwa imeandikwa hivyo. Basi wale wauguzi waliobaki pale, walezi wale walijiuliza maswali mengi ambayo hawakuwa na majibu nayo. Kwa kuwa kila kitu walichokuwa na kile kituo kilikuwa kidogo kwanza, na kituo ambacho hakina vifaa maalum kwa ajili ya kuhifadhia watoto wa namna ile, yaani watoto waliozaliwa kabla ya muda wao, njiti, ilibidi ufanyike utaratibu yule mtoto apelekwe kwenye kituo kikubwa zaidi pale mjini. Haikuchukua muda, majira ya mchana yule mtoto alichukuliwa mpaka kwenye hicho kituo ambacho kilikuwa katikati ya mji kabisa. Basi mtoto alipokelewa vizuri, aliwekwa kwenye mashine maalum ambazo zinatumika kutunza joto, na mashine hizo zilikuwa maalum kwa ajili ya watoto wenye hali kama ile, yaani watoto ambao ni njiti waliozaliwa kabla ya muda wa miezi 9 kufika. Basi maisha mapya ya mtoto yule yalianza, na kweli kama maelezo yalivyokuwa kwenye karatasi ya yule mtoto, alipewa jina la Velina na walezi wa pale. Baada ya siku 2 kupita, ndani ya mji walionekana walinzi wa Chifu Mauda wakiwa wanarandaranda mtaani, huku wakiwa wanapiga ramli kule na wakiwa wanampiga ramli wao wa kijiji ule. Basi yule mpiga ramli katika kuangalia kwake akasoma kwenye vyombo vyake rada iliyosoma kwamba mtoto yupo sehemu fulani. Ni kweli, moja kwa moja walielekea mpaka hiyo sehemu. Ilikuwa ni nyumbani kwa Fakir. Walifika pale nyumbani na kumkuta Halima akiwa kakaa kinyonge mno. Bahati mbaya Fakir alikuwa hayupo kwa muda huo. Basi wale walinzi waliuliza baadhi ya maswali yao. He, kumbe Fakiri alimuiba yule mtoto. Ni kweli mume wangu alikuja na huyo mtoto humu ndani, ila huyo mwanae, huyo mama yake mnayesema mama yake sijui, wala hakuja naye. Na kwa maelezo yake alisema kwamba kampeleka sijui kituo gani huko cha kulelea watoto. Halima alikuwa anatoa maelezo hayo kama ndo kaambiwa na analipo vile.
Basi wale walinzi waliamua kutulia na kumsubiri Fakir pale pale arudi nyumbani. Kweli ilipofika jioni, kijana Fakir alirudi. Wale walinzi baada ya kumbana sana Fakir, ilibidi kijana ataje sehemu alipompeleka yule mtoto, na muda ule ule alibanwa kwamba awapeleke. Basi Fakir hakuwa na hiana, aliongozana na walinzi wale mpaka hiyo sehemu, na Fakir alitumia pesa zake kupanda madaladala na wale watu kwa sababu gari alikuwa tayari ameshairudisha kwa bosi. Basi baada ya kufika pale, Fakir aliwaonyesha kile kituo na yeye akaondoka. Mpiga ramli alipoangalia kwenye antena zake, aliona pale kweli mtoto alifika, ila ilikuwa haionyeshi mtoto kama yuko pale. Basi walinzi wale kwanza ilibidi waingie ndani kuuliza kuhusu yule mtoto. Yule mtoto ni mtoto wa chifu, mtoto wa chifu kijijini kwetu. Sasa aliibiwa na mtu katika mazingira ya kutatanisha, na mtu huyo bahati mbaya tulisikia kapata ajali. Baada ya kufuatilia tuligundua mtoto wetu aliyeibiwa kaletwa huku. Basi hayo yalikuwa ni maelezo ya uongo yaliyotolewa na yule mpiga ramli wa kijiji. Basi bila hata kuatilia wasiwasi, walezi wa pale walikubali yale maelezo na waliwaambia waende kesho yake ili wawaonyeshe wapi mtoto alipo, maana muda ulikuwa umeenda. Wale walinzi walikuwa wapole wala hawakuleta ubishi. Waliondoka na kwenda kulala wanakojua wao, huku wakiwa na imani kwamba mtoto huyo kesho watampata. Masaa yalisogea, hatimaye ni siku nyingine, majira ya asubuhi kabisa, yule mpiga ramli sasa na walinzi walifika pale kwenye kituo. Hapo ilibidi waongozane na mlezi mmoja kwenda kwenye kile kituo kikubwa ambapo mtoto Velina alikuwa kapelekwa. Baada ya kufika kule sasa maelezo yalitolewa. Basi mkuu wa kile kituo aliwaomba wale walinzi walau mtoto abakie pale hata miezi 3 kwa ajili ya afya yake, ila waligoma kabisa wakidai chifu hata waacha salama bila kurudi na mtoto wake. Ndivyo walivyosema wale walinzi. Basi kutokana na hivyo ilibidi wale walezi wa pale wakubali kuwakabidhi mtoto wao, japokuwa walikuwa hawana uthibitisho kama kweli yule ni mwanao. Maajabu ya mtoto Velina ndani ya hicho kituo yalianza kuonekana siku hiyo, na nyota yake ilianza kufanya kazi kwa mara ya kwanza. Basi mlezi mkuu aliwachukua wale walinzi mpaka kwenye chumba ambacho mtoto alikuwa katunzwa. Ila kitu cha kushangaza, yule mtoto kule ndani ya mashine alikuwa haonekani, yaani alikuwa mtoto kapotea. He jamani, nani tena kaiba mtoto hapa? Si alikuwa hapa? Mlezi yule naye alionekana kushangazwa mno na hali hiyo. Kwanza ilibidi waanze kumtafuta kila kona, ila walitafuta bila mafanikio. Yule mpiga ramli alipiga ramli zake, ila ilionekana mtoto bado yuko pale pale kituoni. Jamani, tunaomba msituigizie, tupeni mtoto wetu. Tuna uhakika mtoto yumo humu humu ndani. Mpiga ramli yule alianza kutoa mkwara kwanza. Ila hiyo haikusaidia, maana mtoto alitafutwa lakini bado hakuonekana. Wale walinzi wakiwa wanajisahau kana kwamba wapo kijijini, walianza kutoa vitisho kwa walezi wale wa pale kituoni. Kwanza nyie mna ushahidi gani kama yule ni mtoto wenu? Tuonyesheni ushahidi au mwambie huyo baba yake au mama yake waje hapa. Mlezi mkuu yule wa pale kituoni sasa, baada ya kuona vitisho vimezidi, ilibidi na yeye sasa awe mkali na kuanza kutoa vitisho. Baada ya maswali hayo, wale walinzi walionekana kubabaika kujibu. Zaidi zaidi, walikuwa wanatumia nguvu tu wakidhania kama vile ndo wapo kule kijijini. Basi simu ilipigwa kituo cha polisi. Wale walinzi walikuwa wakijichukulia wao wana haki kama ambavyo ilivyo kijijini kwao kuonea watu. Walizidi kukaa pale na kutoa vitisho huku wakiwa hawajui kama askari polisi wamepigiwa simu. Ndani ya dakika 10 tu askari wa kutosha walifika pale kituoni. Hakika siku hiyo wale walinzi waliamini kila mbabe ana mbabe wao, yaani walipigwa virungu mpaka walijikuta wanaropoka ukweli kwamba yule sio mtoto wa chifu, bali wametumwa tu ili mtoto akachomwe moto.
Mpiga ramli pamoja na wale walinzi walibebwa na kwenda kutupwa ndani ya, tena wametupwa ndani ya gerezani kule kwa kipigo kikubwa kikiwa kinaofuatia. Kitu cha maajabu, mlezi yule aliporudi kwenye kile chumba alishangaa kumuona yule mtoto yumo kwenye ile ile mashine, tena akiwa na afya yake tele. He, mtu gani alikuwa kamficha mtoto? Alikuwa anajua kama huyo sio mtu, kama sio watu wazuri nini? Du, bora ashukuriwe Mungu jamani, inawezekana wale watu sio watu wazuri. Huyu mtu jamani. Yule mlezi alifurahi mno kumkuta mtoto mle ndani, na hakuna kitu chochote cha ajabu alichokishtukia kutoka kwa mtoto Velina. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu hii nzuri ya Miracle's Daughter. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, basi ninakuomba bonyeza hapo katika simu yako sehemu ilipoandikwa subscribe, na kisha itatokea alama ya kengele pale. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification ama kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine nzuri zaidi kama hii. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.